Bwana, kila siku na mambo mapya. We, masaa 24 huwa ni mengi sana hapa nchini. Yaani in 24 hours something can happen, ubaki umekwama. We, jana mlimuona Jimmy Wanjigi. Mm-mm. Unaambiwa it was an 18, 17 to close to 18 hours standoff. Maafisa wa polisi wanaitwa ATPU. ATPU, ushawahi kusikia hilo jina? Ukisikia jina ATPU jua pameharibika jambo. Mkiwa mmeketi tu, alafu sikie kitengo cha ATPU kimefika. Ah, jua hapo hakuna matani. Hakuna mchezo. ATPU hawaji kubembelezana na mtu. 17 to 18 hours jamani. Hebu mazingine nazo ama afisi zingine nazo ziko vizuri. Mi kwangu hata kwa nyumba mkiamua kuja, will you even need 2 minutes? Jamani, jamani. Mtahitaji hata dakika 2 kweli? Jana tukaona hicho kisa. Na ni dramas ndio huwa tunapenda ama why not just wamefika, unajua kwamba watakuja kuchukua labda. Wakati mwingi utakuta hawa watu hujua. By the way, let me tell you something. Si kwamba huwa hawajui, huwa wanajua. Wana informers wao. Huwa wanajua. Georgina ameketi tu sehemu, anajua wanamkujia. Kwa hiyo huwa anajua. Hata wakati ana stage hii drama huwa anajua. Is it not so hard tu labda kujitokeza, mambo yawe smooth, mmalizane yaishe? Ama lazima kuwe na huko kuvutana huko ndo kila mtu aonekane alikuwa anavuta upande wake? You can't just do it simply. Yani mtu tu hawezi akaambiwa njoo toka tunaenda na akubali kutoka aende. Lazima kuwe na kuvutana kama vile. We imagine 17 to 18 hours. Jamani, wajua huo ni muda mrefu sana sana. 17 to 18 hours. Saa hizi ni saa ngapi? Saa 12. Ni mpaka saa ngapi? Huo ni muda mrefu sana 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 sana. Hawezi toka tu taratibu. Ama huo ndo utamu wa kuchukuliwa na ATPU? Hicho kisa cha Jimmy Wanjigi mlikiona? Mlikiona hiyo jana? Wewe unakizungumziaje? Is it not about time kwamba mtu akijua kwamba labda anahitajika kama ni kwenda kuandika statement aende tu taratibu, kusiwe na hawa wanajitokeza. Mnajitokeza kuandamana, mnaandamana kwa nini kwa mfano? Maanake hili nalo huwa linatokea, utakuta kiongozi fulani akitiwa ndani ama akichukuliwa kwenda kuandikisha taarifa, wafuasi wake wanaandamana. Huwa mnaandamana nini? Yaani mimi mengine wasielewi, si kwa ubaya, lakini simsuti mtu, nauliza tu labda mnieke sawa. Ameenda, sheria inafuata mkondo wake. You are innocent until proven guilty. Kwa hiyo kama ni mtu amechukuliwa aende kuandika statement, Wakenya huwa tunabeba mabango, tunaishia barabarani, huwa tunaandamana kwa nini? Ama huwa tumelipwa kuandamana? Huwa tumelipwa kuandamana ndio tuonyeshe kwamba fulani ni muhimu zaidi? Muda mchache mambo mengi. Kisa cha Jimmy Wanjigi wakizungumzia vipi? Hebu zungumza nami tuende sawa kule kwenye Twitter. Hashtag ni JamboKenya. Hebu zungumza.